Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Amina Mbaraka, natokea katika taasisi ya WIPHAS, ambayo taasisi hii inamiliki mashule kuanzia nursery mpaka college, pia tuna secondary form 1 mpaka form 6, lakini pia tunatoa huduma ya visima katika maeneo tofauti tofauti, hususani katika maeneo ya vijijini. Na inapofika kila mwezi wa Ramadhani, taasisi ya WIPHAS pia hujihusisha na kufuturisha ikiwemo hospitali ya Temeke na katika makundi maalum katika zile shule maalum kama Buguruni, Yombo na nyinginezo ambazo zipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wakati huo huo weekend huwa tunajumuika na wanafunzi kutoka katika shule za government na private ambazo huwa wanapewa semina maalum, lengo likiwa ni kuwajenga hofu na kuwaongoza katika maadili yaliyokuwa mema. Pia ni kuweza kuwasaidia katika changamoto mbalimbali ambazo wanafunzi zinakuwa zinawakabili.
Hijabu ishara ya utukufu wa Uislamu, na hususan tunazungumzia kwamba ni ishara ya utukufu kwa sababu tunaishi katika hizi zama, na hususan baada ya karne ya 20 ambayo imeona mageuzi makubwa katika kumdhalilisha mwanamke kwa jina ya kumenzi na kumkomboa mwanamke. Narudia statement hii kwamba tunaishi katika karne ambayo wamezuka watu waongo, madajjali, ambao wanasema wanamkomboa mwanamke, mwanamke amekandamizwa, na huku wamekuja kumdidimiza mwanamke, na wakafundisha watu kwamba hijabu ni alama ya udhalili wa mwanamke. Ndio maana mtu anapozungumza uongo huwa haichukui muda mrefu, lazima uongo wake utadhihiri na atakamatwa kiurahisi tu kwamba ni muongo. Sasa hivi dunia inashuhudia uongo wa madajjali hawa kwamba unapopiga vita hijabu lazima utaleta matatizo na balaa na kuvunja uwiano aloweka Mwenyezi Mungu ndani ya maumbile, na madhara yake ni makubwa, na hivi tunashuhudia. Kwa hivyo hijabu ni ishara ya utukufu wa Uislamu, kwamba Uislamu Mwenyezi Mungu alizungumza ukweli, Mtume alisema ukweli, na kwamba Uislamu ndio mfumo tunatakiwa tushikamane nao na tufuate ili tuweze kufikia mafanikio fi dunya wal akhirah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kimtazamo ni kwamba kwa asilimia fulani tumeweza kujenga umoja fulani wa kiwanafunzi na pia kujua maendeleo pale ambako inakuwa ndani ya uwezo wetu, huwa tunawasapoti wanafunzi katika hili na lingine, na pia huwa tunapata dua ya pamoja na mwisho tunafuturu pamoja kama mlivyotuona. Na iftari hizi huwa zinaenda kila Jumamosi na Jumapili mpaka utakapoisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taratibu za kuwapata wanafunzi kutoka katika shule tofauti tofauti, takriban toka tuanze hili zoezi huu ni mwaka unakwenda kama 4 au 5. Kwa hiyo tunafika kwenye mashule, tunakutana na mwalimu mkuu au mwalimu mkuu msaidizi, tunakwenda na official letter ambayo mwalimu anasaini kwamba ataconfirm, na huwa tunakuwa na usafiri maalum wa kuwachukua watoto na kuwarudisha katika makazi yao. Inshallah kwa nje ya Dar es Salaam Huwa kuna baadhi ya mikoa pia wanatumwa mawakala ambao huwa wanakwenda, tunaita Ramadhani program au tabligh, wanakwenda kukaa kule takriban wiki 2 mpaka 3 wakiwa wanaendesha program nzima za mwezi wa Ramadhani, na wakati mwingine kama ni iftari na wao kuwa wanaenda kufanya hiyo tabligh. Wito kwa jamii ya Kiislamu tunasema ya kwamba kwanza huu ni mwezi wa upendo na amani. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ameguswa na hizi shughuli zetu tunamkaribisha kuja kujiunga na sisi na kuisapoti WIPHAS. Pia ni fursa nzuri ya kugundua changamoto za hawa watoto na jamii nzima inayowakabili. Kwani pia kwa mfano tukiangalia pale hospitali tunadili kwamba kuna watu ambao wako pale lakini ndugu zao hawaji kuwaona wala hawana uhakika kesho itakuwaje. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, WIPHAS inaendesha shughuli ya kuwapa chakula watoaji huduma na wagonjwa ndani ya mwezi mzima. WIPHAS inapatikana maeneo ya Kisutu Posta. Lakini pia ukiingia kwenye mtandao ukigoogle WIPHAS unaipata. Asante.